Ndio maana mimi nawaambiaga mabinti ambao wanataka kuolewa, janaume lisipokutolea mali usilikubali. Yaani mwanaume ambaye hataki kutolea mali anataka aishi na wewe, huyo sio mume wako. Mume wako anaitwa mume kwa sababu ya mali. Nikwambie tu kweli, mautaratibu ya kwenda kanisani kusema ana mele meta, eti watu kuvaa mashela hayakuwepo zamani. Mtu akitoa mali ni mume wako. Haya mambo yameanzishwa tu na watu, lakini mtu akitoa mahali kwenu tayari ni nani? Ni mume wako. Sasa jitu alijakutolea mahali, alafu linakwambia tu bebi, unajua tutafika mbali. Mtafika mbali wapi? Mali. Adamu pamoja na uadamu wake ilibidi atolewe kaubavu kaubavu kasababishe mtu mwingine aumbwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna gharama ambayo inazaa kitu. Usikubali tu vitu vya bure. Ndio maana watu wanasemaga vya bure vinaua. Halo. Ogopa hii, tunakuja tu inalialia shida, takuja agaga kutoa kwenu, tuishi kwanza. Kataa wanaume wa hivyo. Mimi nakwambia ukweli. Mmenisikia? Wengine mpo hapa mjaolewa. Mwanaume yoyote anataka kuishi na wewe hajatoa mahali, kataa. Kwa hata Yesu leo ametumiliki kwa sababu alitoa mali ya damu yake msalabani.